Jina langu Mikidadi Mwadini Ali, afisa utamaduni, idara ya utamaduni Zanzibar. Leo majira asubuhi mpaka mchana tulienda kuwatembelea wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni ambao wapo maeneo ya Mlandege. Wajasiriamali hawa wanatengeneza bidhaa za kiutamaduni mbalimbali na tumejaribu kuwafikia takribani wote. Ziara hii tumeambatana na maafisa utamaduni tofauti. Afisa utamaduni wa wilaya ya Mjini tulikuwa naye, afisa mipango wa idara ya utamaduni, lakini tulikuwa na maafisa mbalimbali wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, lakini vile vile tumeambatana na kamishna wetu wa utamaduni Dr. Omar Salum Hamed. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nimpe nafasi kamishna ili aendelee kuyazungumza haya kwa upana kama tulivyoenda kuyakuta pale, lakini na kama tulivyoyaona kwa mujibu wa utaratibu.
Ziara kubwa iliyochukua muda ilikuwa ni ziara hii ya kwenda kuwatembelea wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni, hususan wa kazi mbalimbali za asili au sanaa za asili kama tunavyoziita wakati mwingine. Wengine huziita sanaa za jadi, maana kuna asili, jadi, lakini mradi ni sanaa za aina hiyo. Na wajasiriamali hawa ni wale walioko katika eneo la Mlandege, wenyewe wanaita mtaa wa Maibwani, ambao ni maarufu wanawaita wa chonga vyuma, wanaita vipi?
Wagonga vyuma.
Wagonga vyuma, wagonga vyuma. Kwa hivyo tumeenda pale kwenda kuwatembelea na kwa bahati tumeziona sanaa mbalimbali zile ambazo wanazitengeneza. Tumeona jitihada wanazozifanya hawa wajasiriamali, jitihada kubwa kabisa, na hatuna budi kuwapongeza. Kwanza tunashukuru sana, tunawapongeza kwa sababu kile wanachokifanya miongoni mwa bidhaa zao wanazozitengeneza ni bidhaa zetu za asili, na ndiyo jukumu la idara yetu kuhakikisha kwamba zile bidhaa za asili za kiutamaduni bado zinaendelezwa. Kwa hivyo tumefurahika mno kwa sababu tumezikuta pale. Kusema kweli, hawa watu wanafanya kazi kubwa na ngumu, maanake pale wanatengeneza mpaka nanga za mambo mbalimbali, nanga za majahazi, madau. Zanzibar tangu zamani inajulikana kama ni visiwa vya majahazi. Kwa hivyo kama ni visiwa vya majahazi, manake zana hizi zilitumika tangu zamani na zamani, tumezikuta. Narejea tena kwamba lazima tuwapongeze watu wajasiriamali wa namna hii kwa sababu wanaendelea kutudumishia utamaduni wetu wa asili. Lakini vile vile tukataka kuwasikia na kuwasikiliza maoni yao na hasa kwenye changamoto zao. Kwa bahati walitutajia changamoto mbalimbali walizonazo, tumezichukua kwa sababu hii ni idara ya utamaduni na kwa sababu wale ni watu wetu. Baada ya kuzisikia tumezichukua. Wamezitaja kadhaa kadhaa. Changamoto moja kubwa ambayo mimi nimeiona na waliosisitiza takriban katika kila mjasiriamali mwenye kituo pale au mwenye kitengo pale alizungumzia suala la eneo, kwamba bado hata wao wanatamani wapate eneo jingine ambalo kwa wao litakuwa ni maalum, lakini sio kama ni maalum tu, kwa wao litakuwa vile vile ni kivutio na kivutizi cha wenyeji na wageni. Tumelichukua hii changamoto, na sisi binafsi hata pale mwanzo tunafika pale tumeona kwamba yale si mazingira sahihi kwa wao kuwepo, ni mazingira ya mjini. Lakini mbali kwamba ni mazingira ya mjini, mara nyingi wale wanatumia, ndio tumesema ni vyuma, wanagonga vyuma, kunakuwa na ghasia mbalimbali. Tukaona kwamba yale mazingira kidogo ni mazingira ambayo yanaweza kusababisha matatizo fulani. Na wamesema kwamba hata wakazi wa pale wanalalamika sana kuhusiana na yale mazingira, kwamba kama kwamba zile kelele zinawaudhi. Ni kweli, ukifika pale utaona kama kweli zile kelele zinaudhi.
Sasa tumelichukua hili ombi lao na tutakaa pamoja kwa kushauriana na taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala haya ili tuone namna gani tunaweza kuwasaidia katika kutatua tatizo hili. Wametuomba tu kwamba hili suala la eneo ikiwezekana walipate katika maeneo ya karibu karibu na mji, isiwe mbali sana, kwa sababu zile biashara zao ndio zimeshakuwa na uwenyeji wa maeneo ya mji. Kwa hivyo tumelichukua na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalifanyia kazi, na imani yangu kubwa kabisa jambo hili, na kama alivyosema wenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, bila shaka atatushika mkono katika kila hali. Sina wasiwasi wa aina yoyote, na imani kwamba baada ya muda mchache wajasiriamali hawa wataweza kupata eneo mwafaka zaidi. Na hata tulipokuwa tunazungumza na sheha wa shehia ile, sheha wa shehia ya Gulioni, naye vile vile kasisitiza mno jambo hili na akatuomba tulipeleke mbali, lakini mradi hawa wajasiriamali wake waweze kupata eneo mwafaka.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.